Yes, ni Benjamin Mkapa, sehemu ambapo pengine ndo mahakama pekee ambayo inasubiriwa kutoa hukumu kati ya Simba pamoja na Young Africans. 11 kamili, Judge Jonis Yalukia atakuwa anasikiliza timu zote mbili zinasemaje, wapi ambapo wanakokwenda. Nipo hapa na moja ya mashabiki maarufu sana wa Simba Sports Club, Mwakitalima. Nataka niambie ni wapi bendera imelala. Habari gani Shong?
Bwana, mimi niko poa kabisa, mambo yako vizuri kabisa, mambo yako mujarab, mambo yako mukide, mambo yako bie.
Anatoka hatoki?
Mimi ukiniuliza hivyo tusubiri muda ufike, kwa sababu wameingia kwenye mfumo. Sasa ukiona watu wameingia kwenye mfumo, basi wasubiri muda wake ufike.
Mzee wangu mapema sana, yani hujataka kusubiria hata jogoo aanze kuwika jioni. Upo hapa Benjamin Mkapa, kunani?
Labda nikwambie kitu, mechi ya kwetu sisi ndio wenye mechi, kwa hiyo lazima mimi nifike mapema ya.
Kila kitu kipo sawa humo ndani.
Bwana, tukutane kwenye kisahani hapo. Yani leo naomba tu hata kimvua kiishie hapa hapa, waje wakumbane na pila biriani, pila minyamanyama, pila kachumbali, pila karoti, ule ule mwendo wetu. Yani tunakwambia usiku wa deni haukawii kucha, kumekucha. Walijua haitofika tarehe ya leo.
Wanasema Jean Otos Baleke mguu wake wa kwanza leo kwenye dabi.
Tumekuja kufanya mazoezi kwa sababu tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca, wakubwa wenzetu. Kwa hiyo mechi ya leo tunafanya mazoezi.
Ni mazoezi tu haya.
Tumekuja kwenye mazoezi kwa kuwa wameingia kwenye mfumo wa mazoezi ya Simba. Leo Jim Baleke wanatazamia kwamba Jim Baleke ndio atawashughulikia, lakini leo nadhani Jim Baleke amesema hawezi kuwafanyia kazi hiyo. Leo watakutana na Kibu D, Kibu Nenga, Kibu Deni.
Rastaman.
Yani leo wameingia kwenye mfumo, na kwa kuwa wameingia kwenye mfumo, basi wasubiri mwana kulitafuta mwana kulipata.
Achomoki mtu.
Tutakutana hapa kwenye kisahani, kwani muda si tusubiri muda?
Hayana muda haya.
Tusubiri muda, wakati ndio unazidi kusharadadi.
Lakini Mwakitalima rekodi ya yuwa baby shekhe.
Bana wewe, hatuishi sisi kwa rekodi bwana. Kwani majumba ya makumbusho? Sisi hatuishi kwa rekodi. Wangekuwa wanaishi kwa rekodi, basi Ahali wangeishi kwa rekodi. Ahali wangeishi kwa rekodi, lakini Ahali kapotea kwenye mfumo mpaka saizi. Ukiniambia wanaishi kwa rekodi, kwani sisi tumekuja kuuza CD? CD ndio unakaa nazo za rekodi. Wacha boli litembee. Leo boli linatembea, watakutana na Samba Loketo leo.
Samba Loketo.
Leo watakumbana na Samba Loketo. Na leo wanatamani sana wajifunze kutoka kwa mwalimu. Na leo kama wamekuja na maradhi tofauti, tuna dokta mule atawatibu.
Nani huyo?
Ukiona kuna magonjwa yanakusumbua, magonjwa mbalimbali, kuna antibiotiki inatibu magonjwa yote. Saido tiba zonki.
Kumbe leo mara ya kwanza yumo humo.
Sio mara ya kwanza, hata dabi iliyopita alikuwepo.
Saido si dirisha dogo huyu.
Sasa leo ndio wataona yale mapasi 350 kilomita 600 1700. Ndio watamuona leo Saido wakati anawapa mwalimu wa mpira. Kuna watu leo wanatamani wacheze na mwalimu. Na mwalimu leo kimvua kimenyesha, naamini ndio mchezaji pekee yake atatoka uwanjani na jezi yake itakuwa nyeupe kama ya kwangu. Kwa sababu hawezi kwenda chini, huwa anacheza mpira wa kistaarabu. Unajua ukitaka kuona mpira mwepesi, muangalie Chama. Ukitaka kuona mpira mgumu, muangalie Tuisila Kisinda.
Umeua. Njoo shehe wangu, njoo tuzungumze. Yanazungumzika haya. Naanza kusoma kuanzia juu. This is Simba, sogea mbele, sogea. This is Simba. Umeandika tena unstoppable we are. Haya shehe, inakuwaje?
Bwana poa, inakuwaje?
Ile ile.
Kama kawaida baba.
Bwana, kuwahi mapema hivi bila shaka una uhakika ama kimuhemue?
100% na uhakika na ninachokifanya. Unapokuwa mwanaume lazima ujiamini, mimi ni mwanaume. Umeelewa? Mimi ni mwanaume, ndio maana unapotoka asubuhi kutafuta, unajua nikirudi nyumbani jioni napeleka chochote kitu na unapata riziki. Kwa mwanaume halali mpaka saa 4 mzee. Mwanaume toka saa 1 ushatoka kwenda kutafuta hela.
Leo umekuja kutafuta pointi 3 hapa.
Kawaida hiyo kwa mimi ni kawaida mzee. Na unajua leo kufanya mazoezi kwanza. Leo ni mazoezi. Na mechi kubwa mimi na kubwa wenzangu Jumamosi. Wa idadi ndio wakubwa wenzangu sababu si mazoezi ya baba. Leo ni mazoezi haya.
Shehe, wewe kama Simba unaamini kwa nani? Yaani unaamini yani leo wana namna fulani akiwa kwenye ubora wake, mwananchi anapelekewa moto.
Unamjua Baleke mzee?
Jean Otos.
Baleke mnyama jini. Anapiga 3 bil 3.
Jean Baleke.
Anaondoka na mpira leo hapo juu.
Shehe, hiyo rekodi anayo Kibadeni peke yake.
Ndio leo inavunjwa mzee. Rekodi kitu gani? Achana habari za rekodi mzee. Ndio maana unazaliwa unakufa. Tuko katika zama nyingine sasa hivi. Za hatua kwa hatua. Watu wanaangalia mbele, angalia nyuma. Ukipita umepita. Hayo alishapita. Tuko katika wakati unaofuata sasa hivi. Tunachotambua sisi kama Simba, tumekuja kufanya mazoezi, kuchukua alama tatu na kwenda kupumzika, kujiandaa na mechi kubwa ya kubwa wenzetu.
Nimekuelewa shehe wangu, tukutane hapo saa 11.
Wewe tu, mimi nipo hapa.
Yanazungumzika Simba Sports Club dhidi ya Young Africans 11 kamili Stadio de Benjamin Mkapa. Hii ndivyo hali ilivyo bwana. Mashabiki wa Simba wakijinasibu kwamba Yanga hatoki, Yanga ukiwafuata wakwambia Simba hatoki. Itakuwaje? Kaa na Bonatv uli wa kwanza kuyapata yale yote ambayo yatakuwa yanajiri kabla na baada ya mchezo. Naitwa Golden Boy James Sebo, nyuma ya kamera Zenas. Timu nzima ya sports ya Bonatv iko hapa kuhakikisha unapata burudani ya Simba dhidi ya Young Africans.